Huku shamra shamra za maandalizi ya ujio wa Papa zikiendelea, kunayo madoa yanayoonekana kuwa sugu, hasa usafi wa mapito ya Papa. Katika kaunti ya Kitui, mwanamke mmoja anadai kuwa angependa Papa amwokoe kutokana na dhuluma za mpenziwe ambaye ni padre katika kanisa Katoliki la Kabati, dayosisi ya Kitui. Kulingana na mwanamke huyo, padre huyo amekuwa mpenzi wake tangia akiwa kidato cha kwanza na hata kumpachika mimba. Mwanamke huyo anadai padre alimpangia njama ya kumuua yeye na mwanaye.
Officers wetu walipata ripoti kwa Msamaria akiwapigia akisema kuna mama na mtoto wameumizwa, wako kando ya barabara along Tulia Muthale Road, na officers walienda huko na wakasaidiana na Wasamaria wema wakawapeleka Muthale Mission Hospital, akawa admitted huko.
Veronica Musalia Mutua anadai kuwa padre alimhadaa kukutana naye pamoja na bintiye katika kanisa hilo, lakini alipofika alimwambia aende nyumbani alikozaliwa kasisi huyo, ambako hata hivyo alifurushwa na mamake mpenziwe anayedai kuwa baba ya binti yake.
Huyo usiku mama yake, nilienda kwa mamake, mamake akanifukuza, nikaingia hapo kwa neighbor. Kuingia kwa neighbor, mamake akaitana huko, huyo neighbor akasema hataitika. Mamake akakuja mpaka huko kwa neighbor. Sasa akamwambia mimi nimeambiwa na mtoto wangu huyu asilale huku, aende Kabati ako huko na nitampea fare aende. Mimi nikamwambia sana na usiku juu kumekuwa usiku na amenidanganya the whole day na sijamuona, siende na mtoto. Akasema nifukuze huko nisilale huko. Father akampigia mzee wa huyo mama. Huyo mama alikuwa anasema nitalala huko kwake hata wakikataa. Sister father akapiga simu akapigia huyo mama neighbor yao. Akamwambia mimi asijaribu nilale huko, ninaibisha father.
Hii ni kabla yeye na mwanake kuvamiwa na mtu aliyekuwa na chombo butu katika kituo cha magari eneo la Kabati.
Alishika huyo mama, alirusha huyo mama. Alafu akakimbia kwangu akaanza kunichapa kichwa. Alafu nikaekelea mikono hivi, mikono yangu ilivunjika juu ya kuekelea juu ya kichwa. Sasa huyo mtu akanichapa, huyo mama akakimbia akaniacha. Nilikuwa nimebeba mtoto, akaamka akabeba mtoto, akagonga mtoto, akagonga mtoto. Mtoto akaanza kutoka damu na mapua. Sasa mimi nikaanguka hapo chini, akaanza kunichapa, nikapiga duru. Sasa nikaona huyu mtu anataka kuniua, nikajifanya nimesirai, nikanyamaza.
Kuta huyu mtoto akiwa mbaya sana, anakaa damu tu vile alikuja, hakuna kitu alikuwa anaona. Mimi nimempangusa hiyo na maji moto wakanipea, nimempangusa.
Veronica na jamaa zake wanadai kuwa mapenzi ya padre kwake yaliyeyuka wakati alipojifungua mtoto aliye na ulemavu wa kuona. Anadai pindi alipobaini kuwa mtoto hawezi kuona, alidinda kushirikiana naye tena na hata kukana kuwa babake mtoto huyo.
Alianza hiyo kitu zamani sana na akakataa hiyo mimba, tukashughulikana naye mpaka akakataa kabisa. Tukimpeleka mbele, anaenda anapeana hongo, hiyo kitu inaisha. Si ndio walipanga wakaenda nini, wakafanywa DNA. Sasa DNA ilitoka na wakaenda wakasomewa na daktari, mtoto ni wake, tuko nayo hata saa hii.
Huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na madai ya kuhusika kwa padre huyo katika kucharazwa kwa Veronica na binti wake, mhasiriwa anahofia maisha yake. Veronica anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 5 baada ya kuhamishwa kutoka hospitali ya Muthale. Malalamiko hayo sio pekee ya madai ya baadhi kukiuka mafunzo ya useja miongoni mwa makuhani katika kanisa Katoliki. Katika miaka ya hivi majuzi kuna baadhi ya mapadre ambao wamedaiwa kukiuka maadili na kujitafutia ubavu. Hii ni mojawapo ya misukosuko anayotarajiwa kukumbana nayo PapaFrancis kwenye kikao faragha na makasisi. Yamkini hata dhehebu la makasisi waasi wa Katoliki waliojitenga na kufungwa ndoa, The Renewed Universal Church, ambalo lingali linatambua Papa kama kiongozi wa kanisa lao, pia wanataka kujadili swala hilo ana kwa ana na Papa. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa mapadre hao waasi, Peter Njogu, ukapera si utamaduni wa Afrika na bila shaka sharti hilo linawabana mapadre wa Kiafrika.
So we find actually celibacy as such, mandatory celibacy, to be ungodly, because it's against God's will, unnatural because a man cannot live without a companion, and it is uncultural because even in the African context, man was bound to have Siblings. In fact, some traditionalists say that if a man died without siring a son or a daughter, that was said to be sacrilegious.
Kimsingi, Kanisa Katoliki linaendeleza useja wa mapadre wake kuambatana na mafunzo ya Biblia katika Wakorintho ya kwanza ibara ya 7 mstari wa 32 hadi 34, ambapo Mtakatifu Paulo alidokeza kuwa maisha ya useja yanamwezesha mwanaume au mwanamke kumakinika huduma kwa Mwenyezi Mungu kuliko aliyeoa au kuolewa. Ni kwa msingi hii watawa na mapadre huasi ndoa na kuenzi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, waasi wa mfumo huu wa kumtumikia Mungu wanaotaka ndoa kuidhinishwa wananukuu hiyo hiyo Wakorintho ya kwanza ibara ya 7 mstari wa 9. Kadhalika, watetezi wa ndoa ya makuhani katika kanisa la Katoliki wanamtaka Papa pia kufanya ugatuzi wa uongozi wa kanisa ili masuala yanayogusa Afrika kama ndoa yazingatiwe.
Look at the sacred marriages and concubinage in Africa. It's as a result of this. This is all as a result of this mandatory celibacy.
Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa uamuzi wa kuzingatia useja unafanywa na padre au mtawa kwa hiari bila shinikizo baada ya miaka isiyopungua 7 ya mafunzo. Ndiyo maana utovu wa maadili wa makasisi wachache haujalizuia kanisa Katoliki kuendeleza utamaduni huu. Eunice Omolo, QTV.